Hoja nyingine kubwa ambayo imeongelewa sana ilikuwa ni kuhusu adhabu ya milioni 15. Mheshimiwa Spika, hoja hii kwanza ilinukuliwa vibaya, ilinukuliwa tofauti na lililokuwa limelengwa. Mheshimiwa Spika, kilichokuwa kinalengwa kwenye sheria, na nawaomba waheshimiwa wabunge wote tusikilizane kwenye hili alafu tuamue tunavyoweza kusonga nalo mbele. Kilichokuwa kinalengwa mwaka jana, kwenye sheria ya mwaka jana tulitengeneza adhabu ambayo ilikuwa iko kwa asilimia, tuliweka kwa asilimia, na asilimia tuliyoweka tulisema kwenye kile kiwango kidogo zaidi ambacho asilimia 20 yake ni ndogo sana kiasi kwamba yule anayekosea anaweza asione kama ameadhibiwa na kama anastahili kuacha kosa hilo. Tukasema adhabu tuliweka asilimia 20, asilimia 20 ya vocha ya invoice ile ambayo itakuwa ina makosa. Tukasema popote pale ambapo asilimia 20 hii tunaiona ni ndogo sana, tukasema tutaweka kiwango cha chini kisichopungua 1,500,000. Kwa maana hiyo, kwenye zile transaction ndogo sana ambazo asilimia 20 yake iko chini ya 1,500,000, tukasema tutachukua 1,500,000. Hivyo ndivyo sheria tulivyokuwa tumeiweka. Na hapa katikati kwa ajili ya kuweka usawa tukasema tutakuwa tunatoza asilimia 20 ya kosa lililogundulika nalo. Kwa hiyo kama ni kosa liko kiasi kadhaa ambayo iko juu ya 1,500,000, inachukuliwa asilimia 20 yake. Sasa tulilokosea ambalo hatukuliweka ndo tulilotaka kurekebisha sasa hivi. Tukasema popote pale ikizidi milioni 15, hiyo asilimia 20 tunaikepu igote hapo. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, makosa yanakuwepo yaliyo makubwa zaidi yanasababisha adhabu hiyo inakuwa kubwa sana kwa kiwango cha kutokulipika. Yaani kwa mfano, chukulia mtu akikutwa na vocha ya bilioni 2, asilimia 20 ya bilioni 2 ni milioni 400. Kwa hiyo tukasema kule ambako tuliacha iende wazi, tukasema tuikepu kwamba itaenda asilimia 20, asilimia 20, asilimia 20, lakini ikizidi fixed number ya milioni 15 inayotokana na hiyo asilimia 20, basi isipande, iishie hapo. Hicho ndicho tulichokuwa tumekiweka. Na tuliweka hivyo Mheshimiwa Spika kwa sababu ukiweka tu namba moja mathalan milioni 10, unakuwa umewaumiza sana wale walio wadogo. Kwa hiyo ndio ilikuwa logic ya kuweka hiyo asilimia ambayo inapanda, na lengo la kuiwekea ukomo ilikuwa ni kwamba isije ikaenda sana kwenye maeneo ambapo vocha hiyo itakuwa kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, hata hivyo tumepokea hoja za wabunge na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Na jana na juzi tumekaa na wafanyabiashara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na pamoja na Naibu Waziri Mkuu na Chief Whip. Tumekaa mawaziri kwenye kikao, kaka yangu Profesa Kitila ndo alikuwa mwenyekiti. Tukajadiliana, wakaunga mkono hiki tunachopendekeza kwa maana ya kuwekea ukomo usiende juu, kwa sababu kwa kweli kuna mizigo mingine inayokuwa mikubwa sana inaleta madhara. Lakini hata hivyo wakasema tunavyoweka range kubwa hii inasababisha negotiation wakati wa utekelezaji, kwamba utekelezaji wake unakuwa na ushawishi wa masuala ambayo sio ya kimaadili. Na hicho ndicho ambacho wao wamekilalamikia sana, na waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi wamekilalamikia sana. Sasa pendekezo ambalo tutalileta, bado tunakamilisha consultation, tutalileta, tunapendekeza ile asilimia ile 1,100,000 ibaki kama ilivyo, na ile ya juu iishie milioni 4.